Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi. Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri sana huu hapa, very very exclusive, nikiwa na kakaangu Q Chief. Mara ya mwisho mi na Q tulizungumza na walikuwa pamoja na TID. Sogea kidogo kakaangu hivi tukusikie vizuri kuna fungo lako. Ilikuwa ni wakati wa uzinduzi wa Walinazi, eh?
Of course.
Baada ya hapo tukaona ukimya tena, ile nikajua labda ile duo itaendelea kwa kipindi kirefu kidogo, lakini naona TD yuko Dodoma sasa hivi.
Yeah, actually kwanza tulishukuru sana kwa mapokezi.
Yeah. Au wazee wanaongea hao. Wazee wanaongea hao. Mm? Aha.
Mimi huwa natembea na viumbe vyangu bwana. Watu wanatembea na mabodyguards na nini, lakini alhamdulillah hivi viumbe vimenipenda sana.
Eh. Mm.
Turudi kwenye mada yako. TID is a brother na we are family, na kama unataka kuona baraka za hawa wazee na maajabu yao, tulivyoungana tu na kuwa reunited na tukapokea baraka za mashabiki zetu na za Mwenyezi Mungu, ukamuona chwap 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 chwap, lakini it was very hard for him kwa sababu kama ni comedy au kama ni vituko kila siku anafanya, lakini kuna ile nafsi ya mwenzio ikiridhi nia kwamba sasa nimesafi nia fil hasana wa dunia fil akhira wa dunia, mimi nimesafi nia, hata kama kitatokea kitu I will take it as minor.
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo walivyo au mimi ndivyo nilivyo.
Mm.
Kwa hiyo ile imetoa baraka nyingi sana. Wakati mwingine nadhani TID amefanya kitu kizuri kwa sababu ana majukumu, yuko Jamal, yuko mama yake pale,
Mm.
Bimaija, wako ndugu jamaa marafiki, na kuna yeye mwenyewe na ana vitu vyake anataka kufanya. Inapotokea opportunity na mtu akamteua mmoja, ingawa jamaa alitutaka wote wawili, lakini sasa na mimi nilikuwa na tour ya kwenda pia kwa wazee, kwa sababu tuna vikao vya machifu ambavyo tuna attend, tunafanya kila baada ya miezi mitatu.
Mm.
Inaweza kawa labda Tabora, inaweza kawa Simiyu, inaweza ikawa Kongo msituni, labda Katanga kwetu. Kwa hiyo nakuwa natoka toka, lakini mimi nilipopigiwa nilibariki na wakaongea deal nzuri, na unaona kabisa anapata thamani na heshima sehemu ambayo pengine hakuipata hapo alipokuwepo, which is a good thing for me, na tuna communicate.
Yeah.
Lakini wakati huo huo watu wengi wakiona kuna neema sehemu inataka kuja, kuna mtu huwa anachukua muda wake hata kusafiri kwenda pale kufikiria ni jinsi gani anaweza akadistort au akadistract pale.
Mm.
Ndio maana kuna mtu akaja akasema ngoja tuone nini kitaendelea. Sasa mimi sina mamlaka ya kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu ama kumpinga kakaangu TID kwamba no, usiende. Hapana. But najua kabisa ile ni extended business. Why? Kwa sababu reunion hatukipiga Mwanza, hatukipiga Mbeya, hatukipiga Dar vile ambavyo inatakiwa. And umeona turn up ambavyo imekuwa.
Okay.
Nadhani ndio ilikuwa show kubwa kuliko, na badala pale alienda kujaribu Christian Bella, attendance yake mimi nilikwenda niliona, wasn't bad. Alikwenda dada yangu Lady Jaydee, nilikwenda, wasn't bad. Lakini what we did was superpower. Kwa hiyo ana baraka zangu.
Okay.
Yeah.
Wengine labda wanaweza wakawa wanahisi kwa sababu kipindi kile mlikuja pamoja na mlienda viral sana, interviews zilikuwa zinapendwa sana na misemo ya TID, zile interviews zilizofanya kama zilienda zaidi, like he went viral, ye personally haikuwa ina kudisturb hiyo?
No, haikuwa inanidisturb kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanidisturb was the peace that was supposed to be.
Aha.
Lakini yeye mwenyewe alivyokuwa Nairobi, shahidi Mwenyezi Mungu, alinipigia akasema, akaniambia wewe mchawi sana.
Eh?
Sasa kwa nini mwenye mbio amsifie mtu ambaye yuko nyuma? Lipo jambo ambalo aliliona.
Mm.
Mara nyingi mimi huwatokea watu kwenye njozi zao. Mimi sipigi ramli. I'm very different. Nimepewa karama ya tofauti sana. Ni mpaka ujiridhishe kuniona ndio unasema. Sasa yeye alisubmit kabisa, ambia mzee, so mtu mzuri, so mtu mzuri kabisa, so mtu mzuri, so mtu mzuri nakutumia hela. Mimi ninavyomjua ndugu yangu alivyokuwa mchumi, nilicheka kwa sababu sio lazima aniambie kila anachokiona. Kwa hiyo it didn't disturb me.
Yeah. Yeah.
Na mimi sio mtu wa kwenda through comments, ndio maana niko free nikiwa naongea.
Mm.
Kwa sababu pia hiyo labda ingeni disturb. Maisha tayari ishani disturb, so I don't want other disturbance. Huwa naongea kitu ambacho kiko kwenye uwezo wangu, kiko sahihi, kitu ambacho kiko wazi. Nadhani ukweli ndio unaniumiza. Lakini so far he is doing good. Na mimi nilikwenda Mwanza, nikafanya kazi miwili Kaski, nikatoka pale nikafanya Malaika wiki mbili, nikaanza kuingia mikoani Tabora, sijaenda kwetu miaka miwili kwa mitatu, nikaingia, nimemaliza ile kanda yote.
Mm.
Nikutana na mtu mmoja anaitwa Bestinaso Kiboko.
Aha. Mzee wa chaka tu chaka, mfalme kabisa.
Sasa yule alinipeleka uchochoro kwa uchochoro, lakini sasa mimi pia nilikuwa na reason ya kwenda, sio show.
Yeah.
Nilikuwa sijaenda nyumbani siku nyingi, bibi yangu alikuwa anaita sana mambo ya kimila kwamba bana njoo tukaviziane, njoo turithiane, umeona umechaguliwa.
Okay.
Ilibidi niende kwa matambiko na mila na vitu vingine, I must be open, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nilikwenda kutafuta pia na dawa, miti, kujua elimu ya miti, kwa sababu katika haya mamlaka kuna elimu ya miti, kuna elimu ya shikeri, kuna elimu ya kitabu, kuna elimu ya tunguli, kuna elimu ya kupewa tu natural. Kanaweza kumpa tu mtu kikombe cha maji na mtu akakaa sawa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo lazima ukae na wazee, lazima ukae na vibabu ambavyo kweli, au kuna vijana wengine ni wadogo tu lakini wamepewa mamlaka, unaona familia nzima inatambua cheo na thamani yake. Lakini unapofika wewe unaona kabisa ukubwa wako pengine ni mara mbili hata ya na wanakuambia kwamba ulikuwa wapi muda wote.
Yeah, wow. Mm.
Unaona? Kwa hiyo hatujaumbwa, watu wa kariba yangu, hatujaumbwa na wivu wa maendeleo kwamba fulani anakwenda. Wivu upo, lakini sio kwamba kwa nini apate au kwa nini asifanikiwe. Then tusingepewa haya mamlaka. Sio kitu kidogo.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo bado unaendelea na usharifu na unatibu.
Ndio maana niliamua kukaa chini. Mimi ni sharifu kabisa bro.
Yeah.
Yani ni CHIEF kabisa. Unajua kuna madaraja.
Mm.
Ni CHIEF kabisa. Umeelewa? Unaona simba huyu, nyegere huyu.
Yeah.
Mimi ni CHIEF kabisa. Na kama unaingia Google mpenzi mtazamaji, unaweza ukaenda ukaandika kwa Millard Ayo kwenye peji yake Chief of Sukuma. Samani kutaja idhaa nyingine katika idhaa bora.
No worries, no worries. Warafiki zetu wale.
Unaingia kwenye Chief of Nyamwezi ama machifu wa Kisukuma, utamuona chifu wao mkubwa ameivaa hapa na kitambaa cheupe na chekundu na cheusi.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho anavaa mtu mkubwa na mzito. Kwa mfano kama kuna Msukuma anaangalia hapa, kama mtapita kwenye comments mkikutana nao na Wanyamwezi, wanajua exactly nani amekaa mbele ya television.
Yeah. Mm.
Ni ile tu kwamba huyu ni chief, hatujamzoea huku na imekuwaje. Well, it's good kwa sababu hata watoto wangu haikuwa rahisi wao kuelewa, na kuna baadhi ya wao waelewi hata ndugu.
Mm.
Lakini kwa wale ambao wanajua Tabora ni wapi, pale juu kimewekwa kigoda. Dar es Salaam kuna yule bin Sulumu, nani nani yule?
Mm.
Samora, kuna yule mwamba ule achoki kupumzika, akasimama tu tangu mzee mkoloni.
Ah, okay. Askari yule.
Unamuona yule mwamba yule, Ile ni symbol ya Dar es Salaam na mkoa ni mji wa mapambano na vita.
Mm. Mm.
Tabora, Mwanza kuna samaki roundabout ever since. Ni jiji la ufugaji nini. Tabora unaweza kukuta kuna ng'ombe, alafu kuna kigoda, kuna nyuki.
Mm. Asali.
Kile kigoda ni kigoda cha machief, ndio maana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akitokea huku akaenda kule,
Mm.
wengi hawajawahi kudumu kwenye ule mkoa, ni mzito kimamlaka. Kwa hiyo lazima urelate na ulinki na machief. Lakini ukitaka kuleta mambo yako, I think this, I think that, I think that, asubuhi unaweza kujikuta uko nje kabisa ya nyumba yako, kwa sababu watu wana misimamo yao na wamesimama kwenye mila.
Mm.
Sasa sisi tulipokuja Dar es Salaam tukaanza mziki,
Eh.
unatoka kwenye misingi ya Kiislamu, unaenda madrasa, unaenda chuoni, unaenda msikitini, lakini baadaye unakuja kuambiwa mwanadamu ni mtu wa kujitafuta, kwamba bwana, inabidi ukae chini. Na distraction yote ile ukaa chini, mtu wa kweli, chifu wa kweli ni yule ambaye anapata hatua, kwa sababu wewe hujui kama unapewa mamlaka, kwa hiyo unapingana na ukweli.
Mm.
Ukiambiwa fanya hiki unaambia hapana. Saa 6 mchana siku ya Ijumaa una mtungi, saa 2 asubuhi una mtungi, watu wako rakaa ya pili, una maruhania, una kina Suleiman bin Daud, mkuu wa majini ambaye mimi ndo namiliki.
Mm.
Saa 7 umeshampigia bia au saa 4 asubuhi, nani atakupa riski? Na watoaji riski ni hawa wakonjuaji.
Mm.
Kwa hiyo elimu ya viumbe imegawanyika na elimu ina upana wake kwa kusudio la kila kichwa cha mtu na mkono wa mtu, ndivyo anamsaidia mtu.
Mm.
Sasa hivi nikikwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenipa miujiza ambayo mtu mwingine anasema sasa brother, sasa hivi vitu anavyovuta na pagawa.
Eh.
Kwa sababu ndio mentality ya mpumbavu. Nina uwezo wa kumuombea ridhaa mtu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mgumba, ambaye hazai. Mimi nikamwombea ridhaa na mambo yake yakaenda. Najua utajiuliza mbona hujisaidii mwenyewe kwa namba moja.
Eh.
Don't be stupid. Ukiacha na neno mganga ajigangi, ndio maana tuna watemi wetu.
Eh.
Tunakwenda tunapopata adha, kwa sababu pia tunatestiwa.
Kweli.
Kwa nini huyu ana watu, kwa nini huyu anaweza, afu katokea wapi? Afu si unanielewa eh?
Mm.
Kuna ule uthubutu ndani yako wa kusema kwamba nina uhakika kwa sababu nimeshafanya, nina ushuhuda, nina ushuhuda zaidi ya moja, ninao. Kwa nini ninao? Kwa sababu nina miti ambayo mimi nimeitoa Dodoma
Mm.
ambayo inaweza kumsaidia huyu mtu. Na wengi ambao wanapata tatizo la ugumba, ili uwe na elimu ya uganga kwanza, kwenye njozi unakuwa unaoneshwa, huwa tunayaona matatizo yao.
Mgumba. Eh.
Wengi wanakuwa na laana ya ukoo, koo kwa koo.
Ah.
Kwa nini nakwambia laana ya koo kwa koo? Unakuta mtu anakuja anakuambia mimi sijifungui na miaka 35 kwenda 40, 45. Hawa ndio wanawake ambao wanatafuta mtoto. Hawa wadogo wadogo sasa hivi hawa kina Nisha nani hawezi kutafuta, kina Nifa.
Mm.
Mtu kama Wema hapo 36, 37 ndo anaanza kufikiria, hai, mrithi wangu ni nani?
Yeah, kweli.
Unaona anaye complain.
Yeah.
Lakini kuna kuaga kuna laana nyuma, na sio kila mwingine lazima awe na laana. Kweli wengine wako kasti, wengine Mwenyezi Mungu amesema tu hapana, lakini nitakujalia mali, nitakujalia mali na nitakupa roho ya kijasiri ya kuweza kupokea hii hatua.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ile laana inakuja vipi? Anapokuja ofisini anajielezea, kwanza anakuchora na kukusanifu kwamba wewe utaweza kufanya vitu hivyo anavyofanya Mwamposa. Sababu amezoea mganga lazima awe na matongotongo ama nini, mikwara, tunguli nyingi nini, vitabu kikubwa kama hivi, ukimwambia afunue peji namba 7 ajue anachofanya.
Mikwara fulani, mbwembwe nyingi. Yeah.
It's very simple. Na waibia siri ambayo pengine mnaenda kuibiwa mjui kwa nini.
Mm.
Tunaangalia very simple. Mimi ninavyoangalia sijui wenzangu. Nishawahi kumuuliza binti mmoja au dada mmoja, nikamuuliza ili tatizo mtoe kwanza mume wako nje ili niongee na wewe, ila naomba uniambie ukweli, kwa sababu sisi tunapenda ukweli ili tukusaidie.
Mm.
Ushawahi kushika mimba, ujauzito? Ama akasema sijawahi.
Unaingia hedhi kama kawaida, yeye inaingia na unashiriki tendo na mume wako, unaingia na mawifi wanazingua hivi ninavyokuambia, sina thamani, sina nini. Naambia turudi miaka 10 nyuma katika historia yako, kwa sababu macho yanahifadhi na kichwa kinahifadhi memory. Je, by any means kuna siku moja labda ndani ya familia, labda dada ama shangazi ama mama mdogo ushawahi kuishi kwake, ama wewe na dada yako kabisa wa damu, nazungumzia mtu ambaye ni damu, sio rafiki, mkawa labda ana mtu wake anamsaidia, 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 alafu baadaye labda alisafiri au labda alikuwa mjamzito, labda ana kazini anakutuma sasa wewe unakwenda kula, labda mpelekee shemeji yako chakula, mpelekee hiki na hiki.
Yeah.
Ukaingia tamaa kama mwanadamu, ukashiriki naye tendo, ukakununulia iPhone ama nini, unakuta mtoto wa kike anashindwa hata kukaa chini.
Mm. Eh?
Unasema?
Kapagawa, kapaniki hapo.
Alafu anaanza kurecall, unamuona kabisa ana recall, ana recall, ana recall, ana recall. Naambia don't worry, ni ujana.
Yeah.
I've made my mistakes. You can share with me. Anakwenda akumbuke, of course vitu vingi. Naambia listen, kuna mtu umeshawahi kumfanyia kitu ambacho sio hakikumpendeza.
Mm.
Kwa hiyo wengi inakuwaga ni damu kwa damu, kwa sababu familia nyingi zina miko, zina mila zao, zina matambiko yao. Unapotambika ukiwa mdogo hujui kwa nini watu wanafanya vile, wanafanya tu, matatizo yanakukuta mbele.
Mm.
Kwa hiyo mimi niligundua hili, tukishamfanyia vitu fulani na karama yangu na uwezo alionipa Mwenyezi Mungu, sijui umetoka wapi.
Mm.
Na vitu vingine nafanya magic bro, and I can show you. Ndio maana nataka kwamba kama kuna mtu mmoja anadhania labda ni utani au magirini, tukikuomba ada zako kwamba chukua hiki, chukua hiki, fanya hiki, mimi sitaki shilingi 100 yako. Siamini kama hela yako wewe inaweza katatua matatizo yangu niliyokuwa nayo.
Tunamsaidiaje sasa Wema? Juzi pia aliulizwa alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma. Ameshakata tamaa na wewe una hiyo karama. Tunaweza kufanya jambo kwake kwa skills.
Mimi nimesikia, na bahati nzuri nilikuwa nafua viatu nikasikia Wema ni mdogo wangu au dadangu mwenye roho nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Ana roho moja hivi nzuri sana sana, despite vitu ambavyo tunapandikiziwa au vipo kama wanadamu.
Mm. Yeah.
Wema kuna design ya watu akiacha kutembea nao Mwenyezi Mungu atamfungulia, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, si ndio?
Yeah.
Nasikia kabisa mwili wangu na viumbe vinaniambia kweli unachoongea, kwa sababu sisi tunakwenda by frequency.
Okay.
Acha kutembea na mapusti. Mapusti ni wale samanini. Najua mnalinda jinsia yenu na mna haki zenu, lakini sio kila mtu yuko hapo. Ni sawa sana mtu mwingine haelewi nimevaa, nimefanya nini. I respect and I stand to be corrected, lakini unao 7 8 ndani,
Mm.
kila mmoja ana nuksi ya mzigo wa mwanaume zaidi ya 7 8 9 mashulani fulani, ndeni unakaa nao ndani. Hiyo baraka inaingiaje kwenye hiyo nyumba? Hiyo baraka inaingiaje kwenye mwili wako, kwenye energy yako? Lakini pia ukimuuliza miaka 10 iliyopita kuna mistakes amefanya, kama sio kwa marafiki zake na upe, basi kuna sehemu nyingine, kuna sehemu tu mimi ata admit na mimi nikikaa naye, lakini hawezi kuamini kwa sababu anaona huyu ni Q Chief.
Yeah.
Sasa muulize ameenda mara ngapi kwa Mwamposa? Kama alienda kufuata maji ya ndani ya nyumba, kwa nini asiombe na maji ya UJAUZITO?
Mm.
Kuna ya Dr. Simon, kuna ya Dr. Nabi, kuna Johnson, kuna Kalimbwani, kuna Ilula Katumbi kwetu Kongo, upande wa babu na mababu machifu.
Mm.
Kuna lile jina lako unaitwa Fredi.
Bundala.
Kwa nini Bundala haijai kutoka?
Mm. Ukoo huo nyumbani kwa wazee.
Mwanadamu ni mfano wa mti.
Mm.
Uchunguze mbuyu kwa mfano, una matawi mengi, matunda, maua, mengine yameanguka, Mingine imeliwa na popo, watu wanaishi mumo. Kuna viumbe vimetaga, ndege wametaga, watu wanafanya maisha. Kuna shelter sometimes unakauka, huwezi kukaa chini, lakini umebebwa na shina.
Mm.
Lile shina ndio wewe. Angalia yale matawi yalivyokuwa mengi, unaweza kuyahimili yote peke yako.
Ngumu.
That's the way of life, ndo maisha ukisikia. Nikupa simple example. Lakini lile shina na ule mti wote umebebwa na nini chini? Malizia.
Mzizi.
Mizizi.
Yeah.
Mizizi tunazungumzia miaka 250 ya nyuma, sio miaka ya kina Musa, kina Daud na Solomon na kina Suleiman.
Yeah.
Hapana, kina Sheba, hapana. Tunazungumzia hapo nyuma nyuma, mbele mbele kidogo ya Sheba, ambapo wale wazee waliishi kwa miti. Madrasa na kanisa lilikuwa kutoka hapa labda Mbeya. How do you travel with the road?
Yeah.
There are animals on the way.
Inabidi utambike hapo hapo kwa wazee.
Akaja Mwarabu, akaja missionary, ndo ikaanza Abubakari ya kwanza, kwa sababu tulienda madrasa na tukaijua Quran, tukajua Yasin kwa kuanzia kwenye alifu, na ndio maana kwa pawa ya Qurani inaanzia mkono wako kwenda mkono wa, ni maajabu na maumbo ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Kulia. Kushoto.
Wakati vitabu vingine vinaanzilia kwenda hapa, kuna Biblia, the Lord is my shepherd, I shall not want, he maketh me.
Shoto.
Kiswahili na Kiingereza, Bwana ni mchungaji wangu, kwa sababu mama walikuwa ni Mkristo, Assemblies of God, and I served as a young boy in Botswana, in Zimbabwe, in South Africa.
Ah. Yeah.
But when I came to realize myself, nikasema Muslim is the only way, na baba yangu ni Muislamu. Lakini kwa babu yangu wa mababu na mababu kuna uchifu.
Mm.
Uchifu unaweza ukaisha. Swaziland haujaisha. Songea, ile Songea ni South Africa bro. Ngoni, kuna mji wa Wangoni South Africa. Makonde akitobolea Mozambiki. Hawa Kigoma ndo tunaita ndugu zetu Kongo. No, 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 kuna chemistry. Watu wengi Wasukuma na Wanyamwezi ni Wakongo. Admad ni Mkongo, anaimba reggae. Ameadmit kwangu.
Mm.
Haji Manara kakaangu ana Ukongo. Lakini utasema sasa we come from a different place. Mimi ni mtu wa Mars, Jupiter, kwa sababu kama nina karama ya kukupa maji na ukaenda, nimezungumzia mjamzito, unaweza ukaona it's a joke, but I'm giving you an offer kwa mwanamke mmoja anayeangalia kipindi sasa hivi anasumbuliwa, aje tu aseme ukweli kwamba bana, mimi bana ilishashindikana vipimo vyote.
Mm. Ambaye anasumbuliwa na ugumba. Yeah.
Nitamuuliza na imani na Mwenyezi Mungu, inategemea umeombaje. Tutoe ada za wazee,
Mm.
niambie wewe kabila gani, mimi na apply kama Kimakonde najua ngende, miti ya ngende ninayo ndani, kama Kingoni najua Kalimbwani, na apply Kalimbwani, kwa sababu wewe huwezi kuwa Masai ukatibiwa Kingoni.
Uh-huh.
Lazima kuwe kuna element ya vitu vya kwenu, maziwa, mtindi na nini. Brother, huu ni ulimwengu mpana sana, na nilivyoipokea hii karama sijaipokea kama fimbo au adhabu ya kuwahukumu watesi wangu, lakini nilipokea kama miujiza ndani yangu ambayo sijui inatokana na nini.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Tuzungumze vitu vingine kidogo, si nikakupeleka dunia nyingine.
Okay, tumalizie
Ngoja kwanza, hiki kituo kinatakiwa kituo kikubwa sana cha habari duniani, unajua eh? Watu watoke hapo waingie BBC, sio unatoka hapo unaingia saa tena ya hapa hapa unaanza unanyanyasika.
Eh.
Mwenyezi Mungu akufungulia kufanyia wepesi, tunaomba wakubwa. Na nyie pia mnawaangalia, mbarikiwe vile.
Tufunge kwenye hiyo mada kwa Wema, hatujamalizia vizuri. Kwa hiyo una uhakika kwamba Wema unaweza kumsaidia?
Niletee Wema. Na mimi naona hata uvivu sio Wema.
Eh.
Kuna dada mmoja hivi wa Mwanza alikuwa na ekti anasumbuliwa hivi.
Ah, yule ana maradhi makubwa sana. Yeah. Mm?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi sio mganga, mganga Mwenyezi Mungu.
Eh.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilimpigia simu yule dada mwenyewe, nilikuwa sina hata uwezo wa kumchangia. Nikamwambia, dada,
Mm.
Mamlaka amekuja nyumbani. It is not me. There is something within me that tells me that what you are going through is not normal.
Sio hali ya asili.
Na hata kama ni ya Mwenyezi Mungu,
Yeah.
wote tunaishi na vitu vingi ndani yetu.
Yeah.
Kama ni fedha imetumika, hapo ndo unapoona hela sio kila kitu.
Kweli.
Hapo ndo tajiri unatakiwa kujifunza. Alafu maskini, nilimwambia naweza kukuombea ridhaa kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza nililia. Mimi niko very weak katika hilo.
Mm. Oh.
Na huwa ni walimu wangu au wazee wangu ambao wanaona kabisa huruma yangu. Ndio maana mamlaka pia mtu ambaye ana huruma, ana upendo. Unatakiwa uwe na huruma. Yaani mimi niko tayari ushibe wewe, mimi nile baadaye.
Yeah.
Lakini ndani hata kama nitasoneka sasa nitapata. Nikitembea hatua tatu nikitoa sadaka 100 100 napata. Kwa nini tusimuinue yule dada? Hakunirudia tena. Ndio ile tunasema mtu anaona kila
Okay. Ah, Chila mwimbaji yule.
wewe anataka kupiga hela, lakini mimi nilimwambia don't come with money.
Ah, kwa hiyo alipuuza. Yeah.
Don't come with money. Come yourself, come with your heart, with your belief. Lakini lazima kuwe kuna vitendea kazi. Nunua mwenyewe.
Yeah.
Mkaa nitakununulia mimi, hamna shida. Sinataka nisaidie. Ndio maana nikakwambia Wema, wallahi nakwambia nikumuomba Mwenyezi Mungu.
Mm.
Babu, maji yanamtibu mtu, maji ya bahari yanamosha mtu, chumvi ya mawe inazuia kitu, nazi inafungua, nazi inafunga. Kufuli hili la nyumba wewe unalitumia kufungia nyumba, mwingine analitumia kukufunga.
Yeah.
Ana separate funguo na kufuli kwa manuizi ya kina cha maji yanayokwenda na kukimbia kasi yalotuama. Kuku anasoma. Mungu ameshusha kila aina ya dawa duniani, lakini hakusema hii dawa hii dawa. Ametupa akili kuchanganua na kuwapa wachache sight
Mm. Uwezo wa kujua hii ni dawa.
ya kuweza kufanya postmortem kwa mwanadamu kwa kumwangalia tu. Kwa ndio maana mimi sifanyagi ramli, kwa sababu mimi nilikuta ndugu.
Mm.
Alafu kipindi nafanya vitu vigumu, niko kwenye mitihani, unafikiri ningeshika upanga ningerudi upande wa pili ningefanya kitu gani?
Mm.
What people should ask themselves kwamba kuna biashara nyingi za kufanya, kuna boda boda, kuna kuuza skanka, kuna vitu kibao ambazo not legal, lakini unaweza ukasema mimi nimeshashindikana sasa najilipua. Ina maana mimi nimeshindwa hata mtaji wa kumpa mtu kuniletea tu 10,000 15 nyumbani mpaka nikae chini na hizi tunguli.
Mm.
When they put on gold and diamonds, it's because they are not choosing, they are free agents to put on whatever, and I like what they put because nimeshawahi kuvaa. Lakini right now,
Mm.
ai, isangoma mfethu. Isangoma, titi sangoma. Yeah. Wema njoo. Njoo, we ni mdogo wangu. Mimi ndo nilompatia ID yule Wema Sepetu.
Ah.
Wewe mnavyoniambia nasikia wivu, mimi hata sielewi vitu vizuri vyote nampa yeye.
Ulimpa yani kupitia
Yule pale wa moto, mimi nimejikaa pembeni nikamwambia bro enjoy. Mimi kwa mambo yangu Kenya.
kweli?
Sasa wewe unaweza kumpa mwenzio kitu kama kile. Yeye mwenyewe anakuambia bwana Chila, unajua wewe pekee nilikataa. Ulivoniachia hivi kama uliniambia ondoka.
Eh?
Sasa kwa nini mimi ni against na watu ambao nawapenda?
Yeah.
Ni kwamba tu dada anatakiwa kuamini, kuja na imani. Vitu vingine havina aibu. Mimi nishaona viongozi bana, wewe hajakufika.
Mm.
Wema limemfika. Lakini sasa nakahangaika. Wallahi nakwambia kahangaika. Unajua kuna watu hawawezi kutoa ushuhuda mpaka aende kanisani kwa Mwamposa au wapi ndo aanze.
Yeah.
Lakini ka 101 hivi anakupa.
Akakupa alikopita.
Mimi nimepambana sana, usione hivi gari imetembea hii baba.
Yeah.
Kila nilipopita kuna mmoja nimepeleka sijui nini, kuna mpaka ni wananibia mpaka wanachoka. Sasa ile kuchukua chukua vitu vya watu afu watu uwezo hawana, kwa sababu mtu anajua hii arititi, karafuu maiti, huu udidua, umlipu, huu mti mkuu, basi anaona akichanganya akichanganya.
Yeah.
Ngoja nikwambie siri ya uganga kabla hatujahama.
Yeah.
Uganga ni utajiri.
Mkubwa kuliko uganga ni ufukara na umaskini mkubwa kuliko uganga ni kifo na vita.
Mm.
Sasa anza kuniuliza kwenye utajiri au wapi nikufafanulie.
Ehe, utajiri kivipi?
Utajiri ni pale ambapo anakuja mama kama Wema Sepetu na mume wake wako Abu Dhabi. Abu?
Abu Dhabi.
Sija kutanzia Manzese.
Wana pesa hao.
Ana visima vyake, ana kampuni kila nchi na matawi mpaka ya Colgate.
Mm.
Kampa Mungu kila kitu mpaka akitoka nje hivi anasema sifi.
Yeah.
Lakini hawakosa mtoto. Furaha na mrithi wa nyumba. Mwangalie Mwenyezi Mungu alivyokuwa na majaribu.
Mm.
Alafu katika tafuta tafuta, wewe uliwahi kumfanyia mtu Kariakoo tu kitu simple tu akasema na mtu, lakini sasa nikikuletea unaweza ukasema da Mwanjegeka.
Mm.
Ila kiboko. Wale wanashuka wanakutana na wewe, mara wanaonyesha nyimbo zako wanasema hapa hamna hela. Ghafla wanaamini wanadondoka.
Yeah.
Papa papa, miti yangu ya Dodoma ya Kigogo, mizizi papa papa, fanya kazi, chemsha, mama kunywa wiki tatu mizizi. Shiriki katika tendo kikamilifu.
Mm.
Ipende. Kuna muomba Mungu, mimi namtaka mtoto. Lazima usikie vimatemate mtu. Hali hii na hii. Sasa unafikiri Mwarabu anakupa nini? Kuna shehe mmoja Morogoro kapewa misikiti, sio mmoja.
I see.
Mtaa huu na mtaa huu, madrasa mtaa huu na mtaa huu, ofisi ofisi, heka za mashamba, watu wanakula wanasoma bure. Mtu mmoja kamfanyia kitu mtu kimoja, anaokoa na kutoa elimu ya dunia kwa watu wengine, ingawa anapiga kazi zile, lakini ameiweka thamani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala. Jazakallahu, sema Allahu Akbar, sema takbir,
Mm. Takbir.
sema haleluya kwa imani ya kwenu.
Hallelujah. Yeah.
Kwa nini mtu huyu mmoja amsaidie mtu wa hapa hapa, sio Mwarabu, akamfanyia yale? Kwa sababu yale anayo, alitaka kitu fulani amepewa.
Mm.
Sasa huwezi kujua ni kitu gani kamfanyia. Ni sihiri baina ya mtu mwanadamu na majini na Mwenyezi Mungu na kina Mikaeli na mizimu wa jadi, kwa sababu kuna mzimu wa Mikaeli, kuna malaika Mikaeli na malaika wa jadi.
Mm.
Hapa tayari tuko hewani, unajua eh? Wanaongea masharifu kitambaa cheupe.
Sio wewe tena hapa.
Hapana, nikirudi nitakwambia.
Washa take over. Okay.
Lakini kwa nini nakwambia kwamba ni utajiri? Hapo ndio fedha ya mtu. Anaambia Q Chief Captain Alexas juzi tu yule kolombwe. Lakini ngoja nikwambie kwa nini ni ufukara na umaskini.
Ehe.
Anaweza kaja mama ntilie auzi, anataka wateja, afu kama ana watoto shule ada, na mwezi wa kwanza anakwambia mi pale sipaelewi, kuna ule mwenzangu yani saa moja kafunga na maneno na kunisema anakuta vitu.
Mi siuzi.
Mi ni doctor, kazi yangu mimi is to save the life of people through my science and my technology which I'm blessed with.
Yeah. Yeah.
I've got no pills. Kwa hiyo ni wewe kumwondolea masanzu pale. Alafu sasa yeye niambia na shilingi ngapi? Ana 5600 anakuja hadi na coin. Na nazi hana wala kitendea kazi hana. And you're supposed to cure.
Kumsaidia.
Yes, kwa sababu you are choosing to do that na umekubaliana na hilo.
Mm.
Hii kazi bado kidogo nipe stroke ya mdomo, mkono.
Mm-hmm. Ah.
Hii kazi huku chini kote kulenda flat.
Kweli?
Kote kote. Kote kote damu zinatoka tundu zote.
Ulipigwa hiyo na mtu au?
Ukigoma tu kufanya kazi yao wanakupa advertisement kwamba listen, sisi sio waongeaji sana kwa sababu hata kuonekana huwa hatuonekani, sisi ni watendaji.
Yeah.
Chukua hiyo.
Kwa kupiga mtihani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyorudi kisaikolojia unawaza, niliambiwa natakiwa kukaa chini nikakaidi. Unasema jamani, sikizeni, nimekubali kama mmenichagulia huku na mnaona labda huku mimi, wasema hapana, sisi tunataka uanzie hapa asubuhi, fanye kazi za watu, alafu ndo kaonane na Sky kumwambia unatoa nyimbo lini.
Mm. Yeah.
Don't make our job number 2. Don't you ever make our job number 2. Ndio maana tumekuchelewesha.
lakini tunaweza kukuaisha within a minute.
Mm.
Ndio maana walinikutanisha na Saidi Amadi Lugumi from nowhere.
Okay.
Ni frequency. It was the frequency. Ye Msukuma, mimi Mnyamwezi, lugha moja, different tonation.
Mm. Well, I think umemtaja Saidi. Tuhame kidogo, lakini kabla ya kuhama itakuwa ni heshima pia kuzungumzia kidogo. Sikukuona Dodoma na nini sare za chama, lakini karibu kila mtu alikuwa kule.
Mimi kwanza nipongeze Mama Samia Hassan Suluhu kwa ujasiri wake, utekelezaji wake, utendaji wake katika serikali yake ya awamu ya sita, awamu ambayo ina changamoto ya maneno, lakini diplomasia na demokrasia imechukua nafasi yake. Juzi kwenye kikao cha kumtafuta mwenyekiti msaidizi makamu, kwa kweli ilienda vizuri sana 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 na nilipendezwa, ingawa nilishtuka kuona Dr.
Mm.
Mpango naye ana resign, na kuwa najua tu kwamba ni mikakati ya siasa ama mtu amechoka atakuachia, lakini pia nilipendezwa Mheshimiwa Kinana baba yetu kusema kwamba bana inatosha, kwa sababu unajua kiongozi asiyekubali kwamba inatosha huyo hawezi kustaafisha.
Yeah.
Na kuna wimbi la vijana ambao wanatoka chuo, wamemaliza, wamegraduate, wana diploma, wanataka hizo nafasi za kuweza kuwa nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo nimpongeze mama, nikipongeze chama kwa kupata wagombea ambao kwa chama ni sahihi. Hii ni demokrasia. Lakini pia nimeona wasanii wengi sana.
Yeah.
Mimi nadhani simu haikuita.
Aha.
Na mimi sehemu ambayo sikuwa haikuita na hivi smart yangu imeingia wino, haikuita.
Kwa mara nyingine tena haikuita.
Kwa hiyo njanja na wewe umeona Na watu wanakwenda kusupport chama, lakini hawaendi tu kusupport kwa sababu kuna familia ziko nyumbani, kwamba kuna vitu inabidi viende.
Yeah. Kweli.
Ule ni uzalendo na ujasiri wa hali ya juu, na mimi niwapongeze. Lakini lawama zangu ama masikitiko, sijajiona peke yangu, sijamuona 20%, sijamuona Lady JD, sijamuona Juma Nature, nembo kabisa asilia ya Bongo Flava, thamani halisi ya madini ya Bongo.
Yeah, wako wengi.
Professor J, ingawa kakaangu yuko kwenye hatua, lakini na wengi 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 wengi, Duli, Rich Mavoko. So nipigiwa simu nyingi sana, na mpaka baadhi ya wasanii wengine tulikuwa tunapigiana tukiwa na ajenda mbalimbali.
Yeah.
Wengine walifika mbali kabisa kuuliza kwamba huenda sisi tulishawekwa kundi la Chadema au tuko CUF, lakini au Congress kile kilichokufa hatujui, au NATO, au si Warundi, au kuna kundi la watu wanaweza wakaenda kutuwakilisha wakatusemea katika mikao yote, kwa sababu hiyo list nilokutajia kwenye Mwenge haipo, haikuwepo kwenye Mwenge, haikuwepo kwenye show yoyote ya kiserikali au corporate huioni.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Huioni.
Ina maana hiyo haiko kwenye mfumo ama haiko system. Siku hizi kuna mifumo na system.
Yeah.
Kassim Mganga alishawahi kuniambia huko kwenye mfumo shekhe.
Hauko kwenye mfumo wewe. Eh?
Kaambia mimi niko kwenye mfumo wa wazee.
Eh.
Inshallah muda ndio rafiki sahihi.
Utaongea. Mm-hmm.
Lakini cha kushangaza, inapofika kipindi cha kupiga kura, unajumuishwa ukapiga kura na umuhimu wako unaonekana kwamba you are not crazy, hauna Naitwa nini, afya ya akili ama msongo, na uko timamu kwenda kupiga.
Mm. Yeah.
Watu wanakuona timamu. One day before watu wanakuona timamu kabisa. Ukimaliza watu wanaona hawezi ataharibu. Anataka chukua huko kaeka. Lakini kwanza inabidi uwe ni siasa tu, kama zilivyokuwa zinazimwa taa kwenye ukumbi wa Chadema.
Yeah.
Aidha katika lengo labda la kumchafua mama tumuone hivi, lakini mama watu ana shida na sisi tuko nyuma yake atakapohitaji uwepo wetu. Inshallah, alhamdulillah, tutashiriki kikamilifu.
Mhm. Kamilifu.
Kikamilifu. Mimi kwa babu yangu Msasani nje kuna bendera ya chama tangu na kwenda shule Olympio.
Aha.
Tumeijengea wenyewe, haikujengwa na chama. Kilikuwa chuma chembamba, tukaweka posti kubwa kabisa kwamba bwana hatuondoki. Baba yangu mwaka huu anagombea ubunge Sikonge Tabora.
Aha.
Yeye amecheza mpira pale Mirambo akasajiliwa kwenda Yanga, Jakaya ndo mheshimiwa aliomba usajili wake.
Mm.
Kwa hiyo nadhani wakubwa wameona kwamba kwa maombi maalum kwamba bwana tia nia.
Yeah.
Maki sio vibaya kusema kama mwenye makamu wa rais kashatajwa, mgombea mwenza kashatajwa, na mimi inabidi ni mnadi mzee.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo niwapongeze, lakini pongezi zangu kubwa kabisa ziende kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Aha.
Mheshimiwa ameonyesha ukomavu kwenye siasa, ameonyesha demokrasia inavyotakiwa kuchukua taswira katika hii nchi au bara la Kiafrika, bara ambalo tunapofika kwenye uchaguzi ama mambo ya kidijitali kunakuwa kuna ujanja ujanja, kunakuwa na mambo mengi sana.
Mm.
Generation ya Gen Z ambayo inakuwa inaamini kabisa katika hivi vyama na mapinduzi na inaamini katika uongozi bora. Ndio maana jana usiku watu hawakulala kwenye TV.
Yeah, nafuatilia.
Juzi hawakulala kuangalia CCM, jana hawakuangalia Chadema, mpaka watoto wanauliza ule ni mwamko wa kidiplomasia, ni ukomavu wa siasa.
Yeah.
Kukubali kwenda one against one na Lissu, na kukubali kwamba Lissu ameshinda kwa pointi moja, sio kama umeshindwa, ndo tunavyoambiwaga bado maisha hayajaisha.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ile kukubali kwamba sawa, mwingine angeanza nimeibiwa na nini, lakini mheshimiwa hakucomplain na alisema shukrani, akampongeza.
Yeah, complaints zikawa nyingi. Nikampongeza. Yeah.
Hayo mengine ni ya wawili kwenye nyumba moja, kwa sababu wale wanaishi kwenye jengo moja, mmoja chini anakuwa mmoja juu, yule wa chini sasa inabidi wa juu inabidi aende.
Kweli. Yeah. Eh?
I don't want politics.
Utaki?
No.
Lakini unaifuatilia. Uko well informed.
I don't want politics, man, it's headache.
Eh?
Diplomasia niloisimamisha mwenyewe leo ndio imeniungua.
Eh.
You can feel the taste of the love of the art of siasa, utamu wa siasa.
Unayo, unayo, unayo.
Ha?
Mm.
Kwa hiyo niipongeze Tanzania, tumefika pazuri sana.
Okay.
Iende mpaka kwenye uchaguzi.
Hivyo.
No complaints, kuanzia madiwani,
Yeah.
kuwe na amani kuanzia wabunge, tunaomba amani mpaka marais.
Okay.
Yes.
Interesting.
Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.